Hizi mi naona tangia tulivyofika kwenye nyumba tumekuwa kama mzigo, kwa sababu yule mama anatufanyia kila kitu, japokuwa na yeye kipato chake kidogo, lakini hicho hicho anachokipata anataka kugawana na sisi. Mi najisikia vibaya sana. Mama tuletee chakula, Michosho azunguke alete matunda, wakati mi nina nguvu. Sawa, wewe unaumwa, ulikuwa unatimiza majukumu yako kama mwanaume, lakini kwa sasa hivi mimi nipo. Nakuomba tu kipenzi, niruhusu niende, kila kitu kitakuwa sawa. Nijibu basi.
Sawa, lakini kwa makini Mai.
Asante.
Mungu wangu. Yaani nakula hapa nimemsahau Twizy kabisa. Wakati anaumwa na tangia asubuhi hajala. Nisamehe sana kipenzi changu. Nakuja sasa hivi. Sawa?
Oh na na na, ah. Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi leo na jana. Umebarikiwa sura nzuri na tabia, nimetunukiwa zawadi nzuri kukupata. Adui yetu kifo tu, hatutenganishwi na watu, tupendane milele tu, usije niacha maibu. Forever, mimi nawe forever, forever, mimi nawe forever. Sitosita kutangaza kuwa nakupenda, ha, ha, nakupenda. Ha.
Ah, shemeji. Mbona unatembea umechoka hivyo? Umetoka jogging?
Jogi? Nimezunguka hapa jua lote lipo hapa.
Sasa shemeji bwana, sasa mazoezi kwa ukimbie muda kama mazoezi utakiwa ukimbie mapema saa 12 mapema kabisa unakimbia. Sasa jua kali unaenda kukimbia mazoezi shemeji bwana, mambo ya ajabu kweli wewe bwana.
Mazoezi wapi michosho? Mimi nikafanya mazoezi tu zikalala humo ndani. Mazoezi hayo ya kazi gani? Chukua.
Yaani tumetoka kuongea jana tu kwa utafute kazi ukiwa ndani sio wapi kwenye wizara sio wapi ndio umeshapata kazi umelipa 10,000. Ah, asante posho da.
Sio kuajiliwa. Hiyo pesa nimesukuma mkokoteni wako.
Wewe ndio umesukuma mkokoteni?
Lakini mimi nimeshindwa kwa kweli. Kwa leo nimesukuma tripu mbili tu. Ila nahisi kesho Mungu akijalia nikiamka vizuri nitajitahidi. Kwa hiyo hicho ndio nilichokipata.
La haula. Imekuwaje kuwaje paka ukaenda kusukuma mkokoteni shemeji? Mbona una confuse, wazungu wasema confusing power. Why? Kwanza cha kwanza ni kuonea huruma. Nikwambie pole, hilo la kwanza. Lakini la pili nikupe hongera. Hivi samahani, lakini naomba nikuulize. Wewe ulizaliwa Beijing au ulizaliwa Korea au China?
Nyumbani.
Yaani mamako yani alikuzaa nyumbani akwenda hospitali. Kwa hiyo ulizalishwa na mkunga. Kumbe watu wazaliwa nyumbani ndio wanakuwa na nguvu hivi.
Hata hivyo na pesa nyingine nilipata, lakini ndo kama hivyo. Si unaona? Nimeshindwa kuvumilia.
Lakini sasa ngoja nikwambie shemeji, unajua ni mwanamke mzuri sana. Alafu kwenda kusukuma mkokoteni kama ule shemeji. Alafu kwanza ujue wewe mwamba. Yaani umekuja namba 10 siku ya kwanza umekuja na namba 10, 10,000 moja pesa. Ah! Kweli nimeamini usimwangalie mtu muonekano wake. Leo ndo nimeamini. Sijategemea Twizy Daddy mwenyewe mwanaume yule wa shoka. Siku ya kwanza kaja na 8,000 nakumbuka sijui vile. 8,000 sio 4,000, 4,000. Mimi mwenyewe unavyoona mimi unajua mimi ndo na nguvu kuliko watu wote duniani. Mimi hapa. Sababu hata naona huruma hata siku ya nikifa mimi sio atanibebaje. Sababu itabidi hata lije winchi linibebe kwa sababu ni mzito sana. Lakini mimi nimepata buku tu. Kwa hiyo mimi nachokuomba kitu kimoja, hii nikupe tu.
Hii yote unanipa mimi?
Chukua tu yote.
Wewe hutaki kabisa?
Usijali shemeji. Jamaa anaumwa, wewe umechoka, mambo mengi, chukua tu.
Ah. Mchosho, wewe una pepo yako. Yaani nakuombea kwa Mungu wewe. Heri zizidi kukudondokea.
Ah, lakini samahani, niombea wakati niko hai, sio nimekufa. Unaomba umenichanganya kidogo, umenistua, utaniombea nikiwa mzima.
Yaani upate riziki. Kuitwa huko baraza la pombe huko wilayani wakaendelee kukujadili. Simu ziwe nyingi. Acha mimi niende nikamwone Twizy. Baadaye shemeji, bosi.
Mwanamke kajitahidi lakini 10,000 siku ya kwanza, mtoto mzuri unaona siku unaanza kusoma madumu. Mimi mwenyewe nilirudi na shilingi 1,000 da.
Sema shida hizi. Da. Mtu paka anaenda kufanya kitu ambacho hakutaka kufanya, yeye anaenda kufanya. Tafanyaje? Haya bwana, ila mwanangu tu apone, mambo yaendelee.
Vipi? Umeshindaje leo?
Kama unavyoniona Maya.
Nimechoka sana, sio siri. Mimi ndo narudi sasa hivi.
Umewezaje kufanya peke yako? Unanifurahisha sana kwa ujasiri ulionao. Umewezaje?
Unajua nini Twizy? Muda mwingine katika maisha unabudi kufanya kila kitu ambacho kinakuja mbele yako. Aidha ulinde furaha yako ama ulinde ulicho nacho. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nitafanya kila kitu ambacho naona kinaweza kikanipa faida. Hata hivyo usijali. Nimeenda tripu mbili tu na pesa nyingine ndo nimenunua mkate na haya maji. Michosho pia akakataa kupokea ile pesa, wala akakataa tusigawane nusu kwa nusu. Amenigia pesa yote. Kwa hiyo baadaye nataka nikakuchukulie dawa pamoja na matunda.
Huyu Michosho?
Hujala kitu chochote tangia nilivyoondoka eh?
Sijala chochote Maya.
Pole. Sasa itabidi ule mkate na maji, si ndio?
Tumechaguana, tumechaguana mimi naye, tumechaguana, tumechaguana mimi naye.
Nimempata fundi wa mapenzi, fundi wa raha zangu, na enjoy mapenzi. Na moyo wangu nishamkabidhi, yeye ndo kiboko yangu, kumwacha siwezi. Shati
Jitahidi basi kula ili unywe dawa, sawa?
Asante.
Usijali, nipo hapa kwa ajili yako.
Oh na na na, ah. Nikiwa kwako ni salama.
Hello.
Mambo safi.
Mzima. Niambie.
Poa.
Unauza nini?
Maji dumu 1000.
Dumu 1000. Yaani unauza dumu 1000. Maji ya bomba au ya chumvi?
Maji ya leo ya kunywa.
Huduma nikihitaji nyumbani napata.
Nyumbani kwako sio mbali?
Sio mbali pale.
Basi kama sio mbali nitakupelekea.
Unanipelekea? Lakini sasa hizi nipo kazini. Baadaye baadaye kidogo.
Ah, baadaye.
Sasa nikikuhitaji naomba namba basi.
Namba yangu mimi?
Namba kwa simu.
Sina simu.
Hamna, sio kweli. Sasa unafanyaje kazi?
Hivyo hivyo tu, alafu isitoshe huu ni muda wa kazi. Kwa hiyo
Sasa nikitaka maji sasa hizi utasubiri mpaka baadaye?
Basi mimi acha nizunguke zunguke alafu baadaye nitakupitia.
Au mimi nikupe ya kwangu?
Hapana.
Nipe hata namba ya jirani yako.
Nikirudi nitakupelekea maji basi. Acha nizunguke zunguke raundi 2 3, alafu nikija sita kwa muda ushaenda. Nitapeleka nyumbani.
Toa namba afu tuendelee na mambo mengine.
Michosho. Wewe Michosho. Michosho. Mbona leo unageuka kama robot vipi? Michosho.
Bibi. Niambie.
Mbona unageuka kama robot leo?
Yani bibi, yani jamaa kaniweza.
Kakuweza nini?
Kanipiga kabali hiyo. Ile kabali ile sijai kuiona katika dunia toka nizaliwe. Unajua nini? Mimi si nienda kumwambia vile ulivyoniambia kwa nikamwambie yale mambo. Si nikaenda kuongea naye. Yule bwana roho mbaya yule. Yule si mtu wa Al-Qaeda, yule si mtu wa wapi, maana kanipiga kabali hiyo. Ambayo sijai kuiona hata siku moja kwenye hii dunia. Yaani shingo yangu hii. Yaani hata kumeza mate siwezi. Yaani kufanya chochote siwezi, yaani najiona kama da, aisee kaniweza. Kaniweza sana.
Michosho. Mimi nishakwambia wewe nguvu zako ziko kwenye pombe. Wewe unaendaje mzima mzima? Ukilewa ulishapigana watu wangapi umelewa? Ukilewa wewe ndio una nguvu za haki.
Unajua nini? Yule roba yake alotumia ile ataka katumia mfumo wa nani 532 ndo katumia. Ehe. Sasa mimi yule nitamwendea mfumo wa kukaba tu, na kaba tu kama mechi ya juzi watu walivyokaba tu, wamezuia naenda kuzuia tu. Kwa nikienda kuzuia mimi namkomesha kwa sababu yule anaonekana yule yes kacheza taekwondo. Mimi naenda na style ya tai chi. Kwa nikirudi nikikame back mara pili nikishaenda kula vitu vyangu ni come back. Yule kazi anayo.
Sasa wewe 3-2 wewe unapiga mpaka 1 alafu ndio nakushinda hiyo. Ukinywa wewe una nguvu za kutosha.
Yani mwenyewe nimeshangaa unajua kwa sababu gani? Mimi nishasimamisha kijiji, nishapigana na watu 10,000 peke yangu na nikawaweza. Kanisumbua mjinga mmoja kwa roba yake ile style ile.
Wewe tena utampiga tu ngumi moja chali. Afu namtimua na kumtimua. Sawa?
Ngoja nimengoja kwa sababu nimeshammezea mate ya akili. Yaani kidogo nammezea nikienda kuoga nikirudi. Nikiingia kule kazi anayo.
Basi.
Wewe tulia.
Wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nakuaminia.
Mtoto mdogo sana.
Kaoge, kaoge mtu wangu. Sasa ndio zinaenda.
Mtoto mdogo sana yule.
Taratibu kaoge, huyo unamshughulikia hana tabu huyo.
Dunia inanifunza, dunia inanifundisha, dunia inanifunza, dunia inanifundisha. Nimejijengea